Mizaha katika Uislamu iko mizaha ambayo imekataliwa, iko mizaha ambayo inakubalika, kwa sababu Uislamu sio dini ya kununa. Sawa eh? Ni dini ya kutabasamu. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu kwako katika uso wa ndugu yako ni sadaka. Sasa Muislamu asije akaona kwamba Uislamu dini ya ukakamavu, kununa nuna tu, sijui kasirika kasirika, jihadi jihadi, kupambana pambana. Hiyo sio dini ya Uislamu, Sheikh. Hii labda ya kwako wewe mwenyewe. Dini ya Uislamu ni dini ya kutabasamu, kufurahi, hata jokes, kufanya jokes ipo katika Uislamu. Jokes za halali, mizaha ya halali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mizaha ya halali. Siku moja mama mmoja alikuja kumuuliza, mama kizee kweli katoka huko alipotoka Sheikh. Kabia Rasulullah, ud'u li an adkhula aljanna, niombe kwa Mwenyezi Mungu niingie peponi na nini. Mtume akamwambia, peponi hakuna wazee mama. Akashtuka kweli kweli. Peponi hamna wazee kule. Lakini baadaye akamwambia, la, kwa nakusudia peponi huwezi kuwa mzee kama hivyo, utakuwa kijana, Allah atakuingiza lakini atakurudisha binti mdogo kabisa, bikra. Mzee unafanya nini peponi? Sawa eh? Alimfanyia nini? Alimfanyia jokes, yani ni mzaha, kacheka cheka watu na nini. Kwa hiyo ipo. Lakini mzaha mwingine uliothibiti kabisa katika sahihi ni mmoja katika masahaba zake, hali yake duni, yani kama unaona mtaani unaweza kufikiri labda tahira, nguo zake zimechanika chanika na nini na vitu kama hivyo, lakini ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku akamkuta sokoni, Mtume akaja kwa nyuma yake akamshika hivi kama mtu akushike kwa nyuma. Sasa huwezi kumuona, ugeuka huwezi kumjua. Nani huyo? Nani anageuka? Mtume akamshika kwa nguvu yani. Alafu anasema man yashtari hadha alabd? Sokoni yani, nani anataka kumnunua huyu mtumwa jamani, anauza muuza. Akasikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ya Rasulullah, nani ataninunua mimi? Utakuta soko lako limeharibika. Biashara yako imeharibika ya Rasulullah, mimi ninunuliwe na nani? Aliposema yale maneno yakamshtua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, la, bali wewe mbele ya Mwenyezi Mungu una thamani kubwa. Mbele ya Mwenyezi Mungu una thamani kubwa, usijiweke hivyo. Lakini alichokifanya kwanza kilikuwa nini? Mzaha. Maswahaba wengine wawili wametaniana, wawili watatu sijui, kuwekeana mitego yani. Wakamtegea mwenzao. Kuna wafanya biashara wananunua watumwa wale, wakawaendea, akamwambia, bwana, namuona yule jamaa pale. Yule jamaa ni mtumwa wetu. Sawa, chapa kazi kweli kweli. Sasa sisi tunamuuza kiasi gani? Kiasi fulani. Basi inshallah hamna shida, tunamnunua. Sasa lakini ana aibu moja tu. Aibu gani? Anasema ukimkamata hivi atawaambia mimi niko huru, mimi niko huru, mimi sio mtumwa. Nyinyi msimsikilize. Jamaa akasema hakuna wasiwasi, maana huo ndio udhaifu wake peke yake, hakuna mwingine. Sasa hakuna mwingine. Basi bwana jamaa wakaenda wakamshika bwana huku na huku. Nini? Tumekununua. Nini? Tumekununua. Mimi niko huru bwana. Akamwambia tulishaelezwa tatizo lako. Wakaanza kumburuza shekhe. Jamaa ndo akamfuata akamwambia, tulikuwa tunatania, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Sawa. Ile swali likafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akacheka sana. Akasema kwa nini mnamfanyia mwenzenu? Akafurahi, kwa maana jokes katika jamii ipo yani. Dini yetu ya Kiislamu masuala ya mzaha yapo.